La habari za biashara la shirika la utangazaji Tanzania TBC1 limeshinda tuzo ya kuripoti habari bora za hisa za soko la hisa la Dar es Salaam ya DSE Members Awards kwa mwaka 2017 katika hafla ya utoaji wa tuzo zilizofanyika jijini Dar es Salaam. Afisa mtendaji mkuu wa DSE Maureen Marwa amesema TBC imeshinda tuzo hiyo baada ya jopo la majaji kufanya mchakato mkali ulioshirikisha vyombo vingine vya kielektroniki na kuibuka na ushindi huo. Taarifa ya Stanley Ganzel inasomwa na Elizabeth Mramba.
Winner, the best digital media house is TBC, Tanzania Broadcasting Corporation.
Mchakato wa kuzipata kampuni bora zinazoripoti na kuwekeza katika soko la hisa la DSE hufanyika kila mwaka kutokana na mchango wa kampuni hizo kuripoti habari za kuhamasisha jamii kuwekeza katika hisa na kuongoza katika uwazi, uwajibikaji na kulipa kodi. Kwa upande wa vyombo vya habari vya kielektroniki, mwandishi wa habari za biashara wa TBC Stanley Ganzel ameelezea namna walivyopata tuzo.
Hii ni tuzo ya mara ya pili mfululizo tunaipata kutoka soko la hisa ya Dar es Salaam, na kilichotufanya tupate tuzo hii ni kwamba TBC tunaandaa habari maalum kuhusu masuala ya hisa ya soko la hisa Dar es Salaam pamoja na masoko mengine ya East Africa pamoja na ya kimataifa. Sasa kikubwa zaidi ni kwamba DSE inaangalia TBC inatoaje habari zake kwa kila siku. Sisi tumepanga kila Jumatatu tunatoa habari ya DSE ya mauzo ya hisa ya wiki nzima, na pia kila siku tunaripoti taarifa za mauzo ya hisa katika masoko ya hisa ya Afrika Mashariki.
Afisa mtendaji mkuu wa DSE Maureen Marwa amesema mchakato wa kuwapata washindi haukuwa rahisi kutokana na ushindani uliokuwepo, ambapo kigezo kikubwa kilikuwa katika kuelimisha wananchi wa kawaida kuingia katika biashara ya kuwekeza fedha zao katika kununua hisa za makampuni.
Katika ufanyaji wao wa kazi, katika shughuli zao wanazozifanya, wazingatie jambo la kufanya biashara katika hali ambayo ni endelevu. Kwa hivyo wajali maslahi mapana ya umma na maeneo ambayo wanafanyia kazi, ili kampuni zao ziwe ni wananchi bora, wanaita good citizens katika nchi yetu hii. Wawe wanalipa kodi kama ambavyo wanatakiwa kulipa, wawe na ajira wanazozitoa ziwe zina usawa. Lakini vile vile kwa vyombo vya habari ni wale ambao wanatusaidia zaidi katika kufikia umma, kwa maana ya kuwajulisha wawekezaji pamoja na wale ambao watahitaji mitaji sokoni, wanaufikishia huo umma taarifa ambazo wanazifikisha kwa wakati, lakini vile vile kwa jinsi ambavyo inatakiwa.
Awali akipokea tuzo hiyo kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba, kaimu mkurugenzi wa habari na matukio Prudence Constantine amesema kama shirika wanafarijika sana kupata tuzo hiyo na watapanga mipango madhubuti zaidi ya kuelimisha jamii katika masuala ya hisa.
Mwaka jana tumefaulu tukashinda tukapata tuzo hii ya ubora. Mwaka huu tumefaulu na kupata tuzo hii ya ubora. Sasa changamoto inakuwa je, tutaweza kuendeleza katika ile kitu wanaita uhalisia ule ule unabaki katika viwango vile vile, na kwa sababu kuna wengine ambao wanataka kuchukua hii nafasi, lakini mimi niwahakikishie tu TBC tutaendelea kuwa katika nafasi hii, nafasi ya ubora, nafasi ya viwango vinavyostahili. Kwa hiyo kwa niaba ya DG Dr. Ayubu Rioba, mimi nimefurahi na ninawapongeza sana vijana ambao wanapigana, wanakimbia, wanaandika habari hizi katika viwango ambavyo vinashindana kitaifa na kuibuka na tuzo kama hizi.
Elizabeth Mramba, TBC.